Kwamba msanii Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi mpaka hivi sasa alihitaji baadhi ya fedha ili kusudi Harmonize aruhusiwe kutoka pale Wasafi, na ilikuwa sio chini ya milioni 100 mpaka atoke pale. Ilimsumbua sana msanii Harmonize hapa na pale, akahangaika, lakini akafanikiwa kutoka mpaka leo hii. Basi na yeye ana record label inaitwa kwa jina la Konde Gang HQ. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bana ameshapambanuka na ameshapanuka kiakili, anasema kwamba anahitaji malipo yake. Na ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi, kuweka bayana. Ndio maana unaambiwa kwenye maisha bana, kila mtu anahitaji kumsupport, na ukimsupport angalia basi vitu unavyomfanyia ile kusudi hapo mwishoni sije kukusumbua zaidi na zaidi. Wewe unazungumzaje swala hili la Harmonize kudai malipo yake ya Kungalo? Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe.